Ili uwe wa kwanza kujua kila kitu kinachoendelea katika manispaa ya Morogoro, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba leo tukio hili kwangu mimi ndio tukio la kwanza kwa manispaa kulifanya.
Yeah.
Kwa hiyo nimeanza vizuri. Nafikiri baraka Mwenyezi Mungu pia imenishukia.
Amina.
Napenda kuchukua fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa anayoifanya ya kulifanya taifa letu lipige hatua kubwa zaidi kuliko ilivyo hivi sasa.
Yeah.
Kama alivyosema mkurugenzi kupitia mkuu wa idara kwenye risala, Mheshimiwa Rais ametoa fedha hapa milioni 721. Sasa tuna manispaa, tuna halmashauri nyingi na mahitaji ni mengi. Sasa tukio lile au kitendo hicho cha Mheshimiwa Rais kuridhia kutoa hizi fedha ni tukio ambalo sisi wana manispaa tuna kila sababu ya kumshukuru sana Mheshimiwa Rais.
Yeah.
Tumuombee kwa Mwenyezi Mungu hii kasi ambayo tunaenda nayo kwa nchi nzima ikiwepo manispaa yetu Morogoro, Mwenyezi Mungu amwezeshe ili tuweze kufanya mengi zaidi katika miaka ijayo.
Amina.
Amina. Jambo la pili, napenda sana kumshukuru mkurugenzi na wafanyakazi wa manispaa kwa kazi kubwa mnayoifanya hasa katika masuala ya usafi. Sisi tuna bahati tumezungukwa na manispaa na majiji. Jiji la Dar es Salaam lipo karibu, jiji la Dodoma lipo karibu. Sasa lazima tuwe na fikra za kuwa na jiji la Morogoro siku moja.
Yeah.
Kufikia hapo lazima kuna kazi ya kufanya. Lazima kuna kazi ya kufanya. Bahati nzuri tuna wataalamu wa kutosha, nyinyi mnafahamu vigezo ambavyo vinaufanya mji kuwa halmashauri au kuwa manispaa, manispaa kuwa jiji. Kuna vigezo vinaangaliwa. Lakini moja ya kipengele muhimu ni jinsi mji unavyozingatia masuala ya usafi na upangiliaji wa mitaa yake.
Yeah.
Sasa hili sisi tuko katika nafasi nzuri. Mkurugenzi alikuwa ananiambia kwamba katika manispaa yetu kwa kupata magari haya, tafsiri yake ni kwamba kazi ya kukusanya taka au uzoaji wa taka itafanyika kwa 100%.
Yeah.
Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya ni kujipanga tu kutimiza hayo malengo, kwa sababu unaweza kuwa na malengo, usimamizi ukiwa si mzuri, ukashindwa kuyafikia hayo malengo. Hili haliwezi kutushinda. Kwa hiyo wito wangu wa kwanza ni kwa sisi manispaa na ile kampuni iliyopata kazi hii kufanya kazi kwa bidii na maarifa na kwa nguvu zote ili malengo haya ya 100% yaweze kufikiwa.
Yeah.
Na hili tunaliweza. Hilo la kwanza. Jambo la pili, ndugu zangu, tunapofikiria, tunapokuwa na ndoto ya kuifanya Morogoro kuwa jiji, fikra hizo lazima pia ziende kwa wananchi wetu ambao tunawapa huduma. Lazima sasa tuanze kufanya kampeni kabisa ya mtaa kwa mtaa, mitaa yetu ya Morogoro iwe safi. Hatuhitaji kuwa na vichaka katikati ya mji. Hili linawezekana kwa kushirikiana. Nilikuwa namuuliza mtaalamu mmoja kati yenu kwamba kwa ngazi ipi ya chini ambayo inasimamia usafi. Nimeambiwa kwamba kila kata kuna afisa afya wa kata. Hawa maafisa afya wa kata tubanane, tusimamiane, tuhakikishe kila mtaa unakuwa safi. Hilo linawezekana? Liwezekana?
Inawezekana.
Inawezekana. Kwa hiyo wananchi wetu hatuna sababu ya kutumia nguvu, kwa sababu usafi ni jambo jema na wananchi wanapenda, na wananchi wa Morogoro ni safi. Tuwafuate, tuwaelimishe, kila nyumba angalau ifanye usafi, na hasa zile nyumba ambazo zipo karibu na barabara kuu na mitaa. Hili tusimamie ndugu zangu, ili wakati tunafanya zoezi la kukusanya taka liende sambamba na kuwaelimisha wananchi kufanya usafi katika maeneo yao. Jambo jingine la tatu ambalo nitapenda kulisema leo, mitaa yetu kuna utaratibu wa kushirikisha manispaa na TARURA katika kuihudumia mitaa. Wale ambao wanahusika kufanya kile kitu ambacho nyie wataalamu mnatuambia kufungua mitaa, Tuifungue hiyo mitaa ili TARURA wachukue nafasi yao. Tusipoifungua hiyo mitaa tutakuwa na kazi moja kubwa, kwa sababu tuna njia moja ya kuongeza mapato ya manispaa yetu ni kufanya mji wetu upanuke. Yaani mji usiwe katikati tu. Ukiwa na mji katikati masika tu, biashara zitakimbilia masika. Tunataka biashara ifanyike mpaka nje ya masika. Masika ni mfano tu. Kwa hiyo ndugu zangu, wale ambao wanahusika kufungua mitaa, hizo taratibu wazifuate haraka iwezekanavyo, ili TARURA na sisi tushirikiane, hii mitaa iwe very active na iwe vyanzo vizuri vya uchumi.